Kutokea hapa Century Cenemax ya Mlimani City, usiku wa leo ni tukio kubwa ambalo lilikuwa limesababisha tufike hapa. Ni tukio la uzinduzi wa filamu ya Ransom ambayo ni gospel film ambayo imeshirikisha vijana wengi, na story kubwa ambayo inazungumziwa humu, namna ambavyo vijana ambao wanamtumikia Mungu ama vijana ambao wanaishi kwenye utakatifu wa Mungu, jinsi ambavyo wanakutana na changamoto za kila siku katika maisha yetu ambayo tunaishi. Tuko na main character wa film hii anatambulika kama Ransom, lakini majina yake halisi sijui kama anaitwa nani. Habari ya uzima?
Salama kabisa.
Hongera sana kwa kazi nzuri na kazi kubwa.
Asante sana.
Majina matatu, unaitwa nani bwana Ransom? Maana mimi nakufahamu kama Ransom wa kwenye filamu ambayo nimetoka kuitazama hapo ndani.
Kwa majina kamili naitwa Jackson John Mlai. Ya, ni mwanakikundi wa Faith Forward. Faith Forward I mean, na kwa filamu hii nimecheza kama Ransom. Yeah.
Mimi nikupe hongera. Ulikuwa una mawazo ya hiki ambacho kimekwenda kutokea wakati unapewa script na kuambiwa kwamba utacheza kama Ransom?
Kipekee ushai kusoma script afu ukaona mbona kama kuna kitu kimoja kinanihusu hapa. Ndio kilichotokea. Lakini tunashukuru Mungu kwamba unapata timu ambayo inakuwa na utayari wa kufundisha, kwa sababu unajua hii kuna watu wamekuzidi. Kwa hiyo ukiingia na kichwa cha kujifunza, unajifunza, unafanya. Director alikuwa amazing, the team was amazing. Simuona zile scenes, kuna baadhi ni tata, lakini it was a very good experience in general. Kwa hiyo nashukuru Mungu tumeweza kufanikisha.
Si ni ipi ambayo pengine kwako ilikuwa na changamoto kubwa sana kuicheza?
Scene ambayo mimi ilikuwa na changamoto ni ile scene ambayo niliingia kwa speed alafu natakiwa niwe na emotions tayari na vibe. Japo wengi wanadhani ni ile nyingine.
Ile nyingine ipi? Ya moto.
Hiyo ya moto kidogo. Lakini zote kwa upekee wake, cast wenzangu Rebecca alikuwa ana utayari pia naye wa kuwa free, yani mnajifunza kuwa comfortable, kwa sababu watu hawaoni kwamba kuna watu wengine nyuma, wanaona watu wawili, kwa wanaona mbona kama intimate sana, lakini hapana, tumekuwa na director ambaye anaweza akafundisha. Yani nitampongeza leo, kesho na kesho kutwa, kwa sababu anafundisha. Anafundisha kwa anachokijua, lakini pia anasikiliza kwamba director, hapa sisi tunaona tusiende hivi, tuende hivi. Okay sawa. Tunajaribu, ikikaa anakuambia Mungu yupo, tuondoke.
Kucheza main character ni kazi kubwa sana. Kuna watu tunaweza tukachukulia poa poa tu kwa sababu tunaona kwamba jamaa pale ni star au jamaa anapata raha, lakini ni kazi kubwa sana. Wewe ilikufanya vipi hadi ukajiamini kwamba naweza kufanya? Either una historia ya sanaa huko nyuma?
You'd be surprised, hii ni kazi yangu ya kwanza kabisa kabisa.
Really? Hujawahi kufanya popote?
Na Faithward kwa historia tu ni kama tunaenda mwaka wa pili, sawa, na mimi nimeingia mwaka huu mwanzoni. Kwa hiyo again tunarudi pale pale, ukiwa na mtu ambaye yuko tayari kufundisha na mtu ambaye anasikiliza, anakupa nafasi ya wewe kuonyesha ambacho unacho, anakuongezea, inakuwa ni rahisi. Lakini pia discipline. Sijivunii, ila nimejaribu kuwa na discipline katika moja, kuheshimu muda wa watu, kwa sababu unatakiwa uwepo location da, unajua jam nini, kwa hiyo unawahi mapema. Unatakiwa ukija uwe focused hapo, weke kichwa chako na nguvu zako zote hapo ili iwe nzuri. Kwa hiyo nimejaribu kwa namna moja au nyingine, namshukuru Mungu kuweza kubalance vitu vyangu, na ikampendeza akanipa muda nikawepo. Kuna wiki aliniteka kabisa, nikahamia kwake. Tukawa tunakula chips tu, lakini kazi naona mmeiona na kucheka kwenu, si huko chini tulikuwa tuna imeenda vizuri. Nashukuru Mungu.
Kuna mengi ambayo umeyafichua mule ndani, inawezekana kuna maisha ambayo watu tulikuwa hatudhani kama yapo, lakini wewe umekwenda kuyafichua. Hii ni message gani kwa vijana ambao tunaishi ndani ya uwepo wa Mungu?
Changamoto zipo. Leo ni Ransom, kesho ni wewe. Na kuanguka kupo. Ila pia kutubu na kumrudia Mungu ni sehemu ya Ukristo. Yaani ni sehemu ya the journey. Kwa hiyo usikubali kwamba eti kisa nimedondoka nisitafute jinsi ya kurudi kwa Mungu. 7 mara 70 sio kitu kidogo. Na hiyo tu ni kipisi cha Yesu alichotupa kwa muda wake mfupi aliokaa duniani. Kwa hiyo ukidondoka, jirudishe tena, tafuta kumjua, tafuta kujitafuta, take your time kujua okay, mimi kama Ransom ni nani? Mimi kama Jackson ni nani? Mimi kama brother hapo ni nani? Nataka nini? Na sali na Mungu atakupa.
Sasa kwa uwezo ambao ulionyesha mule, kuna mwingine akiona film labda ma producer ambao wanafanya secular movies zile, umeelewa, unaweza akasema kwamba bana huyu Ransom nataka nimtafute. Una deal na upande huu au upande wote unaweza ukafanya kulingana na story husika?
Mimi naweza nikafanya upande wowote. Issue tu ni kwamba kwa namna moja au nyingine unajaribu, kwa sababu una uhuru wa kuchagua, sawa? Na sasa hivi industry na mambo mengi, unachagua kitu ambacho unahisi kitakuwa na impact.
Kwa mfano kesho nikiambiwa nicheze Nyerere kwa mfano, haimaanishi kwamba nimetoka kwa Mungu, hapana. Bado kuna story ambazo zinaleta maana, umeelewa? Kwa hiyo na pia tunachotakiwa kujua ni kwamba Ransom sio Jackson, sawa, na Jackson sio Ransom. Kwa hiyo kulingana na story husika na message anayotaka kuna nini, nitapambana kudeliver, umeelewa, kwa kadri ya uwezo wangu. Alafu nikitoka hapa sasa tukikutana tutaongea habari za Mungu, tutarudi kwenye kumtafuta Mungu pamoja, maisha yanaendelea. Yeah.
Mwaka 2025 na kwako unakuja vizuri zaidi.
Nashukuru sana, yani kwa kweli namshukuru Mungu. Yeah, na I believe kupitia hii kama hivyo sasa the aim ni kufika mbali, kukutana na kuendelea kujifunza na watu wengi wengi, ili katika utukufu ukienda ukirudi nyumbani na kitu kimeongezeka, ni rahisi kubeba tena kazi ikaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo hatutamani kuishia hapa, tunatamani watu waendelee kukaa mkao wa kula, as in part 2 inakuja itakuwa moto zaidi kwa sababu tutakuwa tushapata ile gist na tushaanza kujipata pata kidogo kwa namna moja. Kwa hiyo soon tutatangaza na soon tutarudi tena kwenye drawing board, ila vyote viko vizuri.
Unaweza ukanisaidia kuambia watu kwenye platform mbalimbali wanaipataje kazi?
Kwa sasa hivi I'd say mtu ambaye ni mzuri kusema hiyo ni director. However, tunajaribu kuendelea kuilaunch sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ikimpendeza Mungu labda mikoa tofauti tofauti, labda Arusha, Dodoma. Alafu tukishamaliza hiyo transition period inakuwa ni rahisi sasa tusha secure platforms ambazo tunazitarget, ambazo kidogo itakuwa ni surprise, then watu wanaweza kupata. Kwa hiyo vyote vitatangazwa very soon.
Bwana Ransom, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Umependeza sana by the way.
Hii ni kazi ya kakaangu anaitwa Emmanuel kutoka Expensive Husband Group. Nimejaribu katika utukufu kufanya kitu ambacho mtu at least akupende basi kwa kimoja hapo, akutafute, mnaweza mkapiga stories za Mungu. Umeelewa? Kwa hiyo kaka, kama mnavyoona, namshukuru sana brother, shukrani sana Expensive Husband Group, karibuni sana.
Nikushukuru sana kwa time yako ndugu yangu.
Asante sana kaka.
Siku mwema mtumishi.
Nawe pia.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno.